Katika mmoja imepigwa karantini katika moja ya miji ya nchi. Ama aljahl bilwaqai fayasihu daf'u bihi, ama lile lile kwa upande wa kanuni ya wad'i ambayo imetajwa kwenye kanuni ya shar'i ya kisheria kuwa kujingikiwa matukio, aljahlu bilwaqaya fayasihu daf'u bihi, ni sahihi kujitetea kwa hilo. Ad-daf'i ni kujitetea, ndio ile defense. Na sijui neno hili defense kama katika kwenye Kizungu kama hajaliba kwenye Kiarabu, sawa eh? Na inawezekana katika neno liloibiwa kwenye Kiarabu wazungu walioiba moja hili, kwa sababu kanuni na sheria nyingi sana za kuthibitisha makosa wazungu waliziiba kutoka kwenye serikali ya Uislamu katika zama hizo, sawa eh? Na kujitetea kunaitwa ad-difaa, yudafi an kadha, maanake anajitetea. Na katika Kizungu huko huko mahakamani inaitwa defense, si ndio shekhe? Sasa kilichozidi hapo ni hii ya mwisho sawa eh? Fayasihu dafu bihi ay dafu almasuliyya aljinaiya an alfa'il. Kwa hiyo inasihi kujitetea kuwa wewe huhusiki na kosa la jinai, kakaida amma kama ni yastamilu awraqan muzayyafa ma itiqadi bi anna qanuniya, kama mfano mtu anaitumia karatasi ambazo ni za uongo feki, huku akiitakidi kuwa hizo ni za kanuni sahihi. Na huu unafaa kuwa ni mfano wa yale tuliyosema kule nyuma, sawa eh? Ni kuwa mfanyakazi katika jumla ya vitabu alivyoletewa, pengine vya maombi, pengine vya aina yote vile, sawa eh? Kimoja katika hivyo kilikuwa kitabu ni feki, sawa eh? Hakikuwemo. Sasa yeye alikuwa anatumia kama ni kitabu sahihi kabisa na aliyepewa kapewa pale na kapewa namba na kila kitu, yeye anatumia kama ni waraka uliokuwa sahihi. Kutumia nyaraka zilizokuwa si sahihi ni batili, ni kosa la kisheria, sawa eh? Ni kosa kubwa la kisheria. Aljahlu fi dari alharb. Sasa hii upande wa aljahlu fi dari alislam, katika dari alharb ikoje? Anna alilma fiha la yuftarad, kujua jambo katika mazingira maeneo kama hayo si lazima. Idh hiya laysa daru ilmin bil ahkam shar'iyya, kikawaida maeneo hayo si maeneo ya kujua wewe ahkam za kisheria, bal daru jahlin biha, hapo kikawaida kiasili ni pale ambapo watu wote wanakuwa wanajingikiwa ila wachache mno. Wa ala hadha idha aslama shakhsun hunaka wa lam ya'lam haqiqata wujubi al-ibadati alayhi, mfano mtu alikuwa anaishi maeneo ya watu si Waislamu, sawa eh? Hapana Waislamu maeneo hayo, akatokezea mtu akamuelimisha akajua Uislamu kitu kidogo, lakini mambo mengi akawa hajui kama haya ni wajibu, kasalati na mfano wake. Falam yuaddiha, yeye aliona labda afanye tu mara mbili tatu basi, hakuendelea nayo, kwa hiyo hatuadhibiwa. Fa innaha la talzamuhu qada idha alimaha, atakapokuja kujua hatuambiwa alipe. Wakadhalika idha shariba alkhamra jahlan minhu bihurmatiha, au akinywa ulevi na kwa kunyingikiwa uharamu wake, fala ithma alayhi wala iqab. Wako watu wanaishi huko hata hapo Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam haiwezi kuhesabiwa kiasi hicho, lakini kuna maeneo ya mikoani kuna maeneo hakuna hata misikiti, hakuna hata Waislamu wanahesabiwa, sawa eh? Na ukimkuta Muislamu jina, watu wote kijiji kizima walevi watupu, wanaona ulevi ni kinywaji tu, moja katika starehe, wanakunywa tu, ni kinywaji. Kiwa wanakunywa ulevi katika vidumu, mrija, mtu ukitiwa mrija kule wanavuta, Anampa mwenziwe mrija, unazunguka huo, ndio starehe zao, vinywaji vyao. Sasa kwenye mazingira kama hayo, ukampata mtu ukamwelimisha, akajua Uislamu, akaslimu, sawa eh? Lakini hukukaa naye muda, alafu wewe ukaondoka, yeye hajui habari ya ulevi kuwa ni haramu au ni halali, akaendelea kupiga ule ulevi. Kisheria hapati dhambi kwa sababu hajui, si maeneo ya yeye kujua. Sisi tufahamiana eh? Wakadhalika idha shariba al-khamr, naam, tumemaliza. Fala ithma alayhi wala iqab, lianna al-muakhadha, huku kuadhibiwa mtu waluzumi taklif, na kulazimishwa kukalifishwa jambo, yathbutani bibulughi al-khitabi ilayhi haqiqatan, vinathibiti pale ambapo maelekezo ya sheria yatamfika. Kwa hiyo kama wewe ulimwambia bwana, huu hichi kinywaji huu ni ulevi, kisheria ya Kiislamu, madamu wewe ushaslimu usinywe huu. Sasa hapo khitabu ya Mwenyezi Mungu ishamfika. Kuna aya kwenye Qur'ani bwana, msahafu tunaotumia sisi inaharamisha, hii ni haramu. Sijui umefahamu eh? Lakini kama hukubahatika kumwambia, wewe umemsilimisha tu furaha zenu, ukamsilimisha, ukamchukua, ukampeleka msikitini, mkasali, ukamfahamisha uzuri, alafu akamwambia bwana, wewe fanya hivi vitu, alafu mimi nilikuwa nina haraka nakimbilia Dar es Salaam, inshallah nitakapokuja nitakufahamisha uzuri. Kwa hiyo hukuwahi kumwambia mambo mengi na kumfunza uzuri. Kwa hiyo alikuwa hukubahatika kumweleza na kumwelewesha, basi itakuwa amesameheka kisheria. Kwa hiyo ingelithibiti kuadhibiwa kwa kuwa baligh na khitabu ya Mwenyezi Mungu, maelekezo kumfika kiukweli hasa, au takdiran bishuhratihi mahali, au kweli eneo ambalo halina Waislamu, lakini jambo hili linajulikana hata sio kwa Waislamu wote wanajua. Sawa, Waislamu bwana hawali nguruwe, ni haramu kwao. Waislamu hivyo wanajua. Basi sasa jambo lilokuwa ni mashuhuri hilo, atakuwa sasa sheria inamwandama. Walaysa darul harbi dari allati tashi'u fiha alahkam wa tashtahir, eneo ambalo kama hilo darul harb, yani maeneo ambayo si ya Waislamu, ni maeneo ambayo si rahisi kuenea hukumu za Kiislamu na zikajulikana. Tumefahamiana eh? Al-khata. Tunaenda sehemu nyingine nayo kufanya jambo kwa makosa. Twende. Haya. Al-khata yutlaq wa yuradu bihi ma qabala as-sawab. Neno khata, kosa, huwa linatamkwa na inakusudiwa kinyume ya jambo ambalo ili sahihi. Wa yutlaq wa yuradu bihi ma qabala al-amd, na huwa linatamkwa wakati mwingine na linakusudiwa kile kitu ambacho qabala al-amd, ni kinyume na maksudi. Ili amefanya maksudi, ili amefanya kimakosa. Kwa hiyo kuna maana makosa, hii kafanya kwa makosa, kwa kukosea, kakosea, hapa kafanya maksudi, hapa hili ni kosa na hili ni sahihi. Kwa hiyo maana hizi mbili ndio zinatumika. Wa minhu qawlu alayhi salatu wassalam, inna Allah wada an ummati. Miongoni mwa ushahidi wa haya tunayosema ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Allah jalla jalalu ameangusha kwa umma wake al-khata wan nisyan, ameangusha kosa, kwa maana ya kuwa halihesabiwi ni kosa, jambo ambalo umma wake wamefanya kwa kukosea au kusahau, wa mastukri wa alai, au kutezwa nguvu. Wa hadha almaana huwa almuradu fi buhuth awarid alahliya, na hii maana ndiyo iliyokusudiwa katika sehemu hii tunaozungumzia hizo awaridh, vitu vinavyokinzana na ustahiki, kwa maana ya kuwa yumkin taarifu, tunaweza tukatoa taarifu hii Kuwa nini khata? Wuquu alqawl au alfi'l min alinsan ala khilaf ma yuriduhu, ni kufanya kitendo au maneno kutokea kwa mtu kinyume na vile alivyokusudia, yani hakufanya makusudi. Kwa hiyo inakusudia hapa sio kusema hii sala sahihi, hii sala imekosewa. Ilichokusudiwa hapa, hii kakosea alivyofanya, hii kafanya makusudi. Sawa eh? Kwa hiyo unachokifanya kwa kukosea kile umesamewa. Kwa hiyo umesali umesahau, sawa eh? Ukasali sasa rakaa ya tano, wewe ukuisali kwa maksudi, umesahau, umesali kwa kukosea, kwa kuitakidi kuwa unachokifanya ni sahihi. Sawa eh? Kwa hiyo ikiwa unasali sala ya Isha ukafika raka ya tatu maksudi mazima, ukakaa tahiyatu kwa maksudi, alafu ukasoma tahiyatu ukatoa salamu, sala inakuwa ni batil. Si tumefahamiana eh? Lakini aliyekaa atahiyatu kwa kukosea, sio maksudi, akatoa salamu, sala haiwi batil. Kama wameshindwa kumwambia katula kaulizana, bana mahali naona kama tumeswali tatu tatu, unahisi vipi? Ah, tatu. Basi anaelekea mbele, Allahu akbar, anamaliza moja, sala inakuwa haijabatilika. Sawa eh? Wa huwa la yunafi al-ahliya binawaiha, huku kukosea hakuondoshi al-ahliya, ahliyatul wujub na ahliyatu al-ada, binawaiha, aina zake zote mbili. Lianna al-aql qaimun ma'a al-khata, kwa sababu huyo akili anayo. Kule kuwa yeye amefanya jambo kwa kukosea sio maana yake hana akili. Akili anayo. Walakinahu yaslu an yakuna udhran fi suquti huquqi llahi ta'ala, inahesabiwa ni udhur katika kuondosha haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ka khata al-mufti au khata alladhi jahila al-qibla an ijtihadi. Mufti katoa masala fatwa, sawa eh? Kafanya ijtihadi na kakosea, sawa eh? Anasameheka kisheria. Sasa ikiwa pana haki za watu, itabidi wakae kitako watizame katika taratibu za kisheria zitarejeshwa vipi. Lakini kwa kuwa hakufanya kwa maksudi, ni kwa kukosea, atasameheka kosa lake. Lakini ikiwa zimepita vitu vingine, itakuwa atasameheka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu anaweza akatoa fatwa ya mtu kukatwa mkono. Wakadhalika yasluh shubhat, na inafaa vile vile iwe ni shubhat tudra aluqubat almuqarrara haqqan lillahi ta'ala. Naam,
Kadhalika jahal alqibla an ijtihad.
au khata alladhi jahila alqiblata an ijtihadin, au mtu alikosea katika ijtihadi yake ya kukisia kibla ni huku, sawa eh? Kumbe kule alikoelekea sio kibla, lakini ndio ijtihadi yake, ndio mahangaiko yake, aliona kule ndio sahihi, atasamehewa kisheria, sawa eh? Kwa sababu hakufanya kwa makusudi, kafanya kwa kukosea. Na vile vile inafaa kuwa ni shubha, inafaa kuwa ni shubha, ni moja katika dalili ambazo zinasaidia kuzuia adhabu isipite. Kuna hadithi ya Mtume SAW sallam inayosema idra'ul hududa bishubuhati, sawa eh? Zuieni adhabu ikiwa pana shubha. Tumefahamiana? Ndio maana inasemekana katika zama za Umar bin Khattab kuna wakati ilikuwa njaa kubwa sana, njaa kwa maana ya njaa, shida kubwa sana. Kipindi kile alizuia watu wasiadhibiwe kufanya nini? Kukatwa mikono. Hukumu ya wizi aliizuia, sawa eh? Sababu akasema hapa na shubha. Inawezekana huyo ambaye anaonekana kuwa amechukua Yeye ni mutar, alikuwa anakufa njaa na wanawe, hana jinsi, hakutaka. Tumefahamiana? Kwa hiyo ikiwa pana shubha, pana wasiwasi wa kuwa isijekuwa huyu hajafanya hichi kitu, hebu zuieni hii adhabu kwanza. Yaani pakitokea shubha, wasiwasi wa aina yote ya kuonesha pale pana namna inawezekana huyu si mhalifu, basi adhabu inataka ifanye nini? Izuiwe. Kwa sababu kukosea kwa kumsamehe mtu ni bora kuliko kukosea kwa kufanya nini? Kwa kupoteza haki ya mtu na kumwadhibu. Kalhudud mithlu haddi zina, kama mfano adhabu ya uzinifu. Sawa eh? Wa fi huquqi alibad, na katika haki za waja, in kana alhaqu uqubatan, ikiwa haki hiyo ni adhabu, kalqisas lam yajib bilkhata, haitowajibika kwa kufanya mtu makosa. Lianna alqisas uquba kamila fala yajibu ala almukhti liannahu ma'dhur, kwa sababu qisas ni adhabu iliyokamilika, haiwajibiki kwa mtu ambaye amefanya kwa kukosea. Wa innama tajibu bilqatli alkhata, inawajibika anapoua kwa makosa, inawajibika dia, sio kuuawa. Tayari pashaingia shubha hapo. Lianna badal almahal almutlaf, hiyo dia ni mbadala wa mali ya ile nafsi ya yule ambaye ametilifiwa. Watakunu ala alaqila fi 3 sinin, na itawajibika kwa alaqila, kwa ile familia ambayo nzima ya ule muhusika aliyefanya kosa, kwa muda wa miaka 3 watapewa muda wa kutosha. Lianna alkhata yujibu at-takhfif fima huwa sila, kwa sababu kukosea kama huko kunawajibisha apewe wepesi katika kulipa. Na wameambiwa washirikiane familia nzima kumsaidia. Wadia ala alaqila min babi silati, katika kuunganisha hizo koo. Lianna lam tajib muqabil mal, si kuwa huyu mtu kapoteza mali, sawa, bali ni bahati mbaya ya kumuua mtu. Amma fi huquqi alibadi almaliya, ama akifanya kosa la mali, pesa, kaiklaf mali alghairi khata, kama mfano aliharibu mali ya mtu kwa makosa, fa inna ad-dhamana yajibu wala yanhadhi al-khata udhran lidaf'i ad-dhaman, hapo dhamana itawajibika, atabeba dhamana, sikaharibu. Kule kuwa yeye amekosea haihesabiwi kuwa ni udhur, kwa maana ya kuwa mtu akikugongea baskeli yako au pikipiki yako akakuharibia, bwana nimekosea pale, ilikuwa nikamate breki lakini ndo nimekosea, nimekamata mafuta, bwana nimekosea. Kukosea hakukusaidii wewe kuwa usimlipe mtu haki ya mtu, ndio ushakosea, twende kwa fundi ukatengeneze ulipe gharama. Sisi tumefahamiana? Liannahu badalu malin la jazain, ni mbadala wa mali, sio malipo fi'lin ya kitendo. Fayu'tamadu ismatul mahal, itategemewa hapo hishma ya sehemu husika iliyodhurika. Kuwa uliharibu pikipiki ya watu bwana, kwa hiyo tengeneze. Wa kaunu almutlif khati'an ma'dhuran, kule kuwa wewe umefanya kibahati mbaya, basi utasameheka mbele ya Mwenyezi Mungu tu. La yunafi ismatul mahal, lakini hishma ya kile kitu cha mtu chokiharibu bado hifadhi ya kisheria iko pale pale, utalipa tu. Sawa eh? Wa fil muamalat la yu'tabar al-khata udhran liman inqad at-tasarruf, na katika maamiliano Haizingatiwi kukosea ni udhur, eti izuie isifungike kile kitendo atasarruf kilichotendeka. Wa adamu tartib atharihi, na kuwa athari zake zisifuate, la yu'tabar, haizingatiwi. Wa hadha inda albadhi alhanafia, hiyo zaidi kwa baadhi ya madhhab kama Hanafi. Hata lau talaqa khata waqa'a at-talaq, kwa maana ya kuwa mfano wewe umetenda kitendo umeacha kwa kukosea, kukosea kwako hakusaidii, talaka imetuka. Wakadha yanaqidu bai'u al-mukhti liwujudi asli al-ikhtiyar, na biashara itasibu hata kama aliyeuza alikosea, kwa sababu kuna chaguo la asili, yani wewe uliuza kwa kutaka mwenyewe. Wayakunu fasidan lifawati ridha, itakuwa limeharibika ikiwa hapana maridhiano, lakini kama maridhiano yapo limepita. Wa inda aljamhur, jamhur wengine wasiokuwa alhanafia kama mfano Shafiia, Jaafaria na wengineo, wa ghairuhum la yaqa talaq almukhti, aliyekosea katika kuacha basi talaka haisibu. Wala yu'taddu bisair tasarrufati alqawliya, na kauli zozote za mdomo hazihesabiki kisheria. Sawa eh? Yaani mfano mtu ikiwa ana wake wake watatu, sawa eh? Sasa akawa anagombana na mkewe, yuko mbele yake, kutaja jina la yule mke anayegombana naye na ndio anamwacha, akataja jina jengine kwa bahati mbaya, si kwa kukusudia. Kwa hiyo kitakachozingatiwa hapo ni ile kasdi yake na sio matamshi yake. Sawa eh? Walhujja liljamhur, kataja vitabu tofauti vinavyohusu mambo hayo. Minhaju Salihin, kataja kitabu Al-Khilaf cha Imam Tusi, kataja Subul Salam, kataja Tuhfatul Muhtaji chini Qawaid al-Ahkam li Al-Izz bin Ibn Abd Salam. Sawa eh? Na shekhe hapa anafanya tarjih, anasema wal hujja liljamhur, anasema bwana, hii khilafu iliyoko hapa hoja kubwa iko kwa jamhuri ya wanazuoni, anna itibara al-kalam inma huwa bil qasdi sahih wala qasda lilmukhti fima yaqulu fala yu'tabar. Kinachozingatiwa hapo katika maneno, kasdi ya mtu, kakusudia nini kwa kusema lile neno, sawa eh? Wala qasda lilmukhti, na aliyekosea haambiwi kuwa anakusudio, fima yaqulu, kwa kile alichokisema, fala yu'tabar. Walihadha tuhdaru, na ndiyo maana zinaangushwa kisheria aqwalu naimi walmughma alayhi liadami alqasd, maneno ya aliyelala na aliyezimia, liadami alqasd, yakimtoka maneno wakati huo uko usingizini, ukasema bwana, mimi nishakuacha wewe hapo mke wangu fulani, lakini uko usingizini kweli, sio ya kujiekti. Sawa eh? Huyu hahesabii kwa akamwacha mkewe. Hapa hajamtaja mlevi. Taban, katika upande wa mlevi, ikiwa unaulizia hukumu yake, ulevi, kuna ulevi wa aina mbili au mlevi wako aina mbili.
Mlevi ambaye anadiriki akili yake kila anachokifanya na anakumbuka, na kuna mlevi ambaye hajui anachokifanya. Na hizi wamekhtalifiana pia wanazuoni, lakini inaonekana kwa kauli yenye nguvu, ikiwa mlevi hajui anachokifanya, hayupo hasa kabisa, tofauti na yule ambaye aliyepiga, kwa sababu kuna watu wengine hupiga hasa maksudi. Leo nataka nikamtia adabu mtu fulani au nikamtukane, ngoja sasa nimtilie vitu, nimpandishie vitu kwanza kidogo. Kwa hiyo anampandishia mtu vitu kwenye kichwa kwanza, kwa sababu anaona akimwendea hivi atakuwa anamuonea haya. Kwa sababu bwana yule bwana, ngoja nikampigie bia moja au nusu hivi kidogo, alafu atanijua mimi nani. Kwa hiyo akifika pale anajua kila anachokisema na anakumbuka yote anayosema. Sijui umenifahamu? Lakini huyu chochote anachokifanya kimepita, chochote na chochote na athari zake zote zitakuja, sawa eh? Lakini ikiwa amelewa, hajui kinachoendelea, hajui anayemuona, hajui anayesalimiana naye, hajui chochote, hakumbuki chochote, sawa eh? Akili yenyewe imeshatoka. Kwa hiyo hapo zinaondoka hukumu za kisheria. Akishakuwa yeye hana akili. Fakadha almukhti yuwaddihu anna al-lafdha innama i'tubira lidalalati ala qasdi almutakallim. Kitu kinachotuwekea wazi ni kuwa tamko linazingatiwa kisheria na kujulisha ile maana yake, ala qasdi almutakallim, kwa mujibu wa lengo la nani? La mzungumzaji, wa iradatihi limaanahu, na kile alichokusudia katika maana yake, wa mujibihi, na mapelekeo yake. Fa idha intafa hadha alqasd, kwa hiyo ikiwa makusudio hayapo, sara alkalamu laghwan la athara lahu, itakuwa hayo maneno ni nini? Ni upuuzi tu, hayana athar. Wa yuayidu dhalika alhadithi sharif, inatilia mkazo kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rufia an ummati alkhata wan nisyan wa mastukrihu alayhi. Huyu kafanya kwa kosa, inabidi hajakusudia. Huyu kafanya kwa kusahau, inabidi hajakusudia. Sawa eh? Kwa kimakosa, bahati mbaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesali akatoa salamu baada ya raka mbili, sawa eh? Au kwa kusahau kuwa bado kuna raka mbili nyingine zimesalia, sawa eh? Au amefanya kosa mtu kwa kutezwa nguvu, inamaanisha vile anavyofanya hana lengo lile. Si kuna watu unakuta mtu analazimishwa kwa bwana, wewe mwache huyu mwanamke, sio sisi tushakwambia wewe salama yako wewe huyu mwanamke mwache, na yeye mkewe anamtaka, lakini anafanyiwa ya kufanyiwa, akaona da bwana, sasa nimwache. Ah, wewe sema tu kwa shamwacha. Haya, shamwacha. Sasa kama kasema kwa mdomo lakini hana malengo, kasdi yake bado ni mkewe. Kaona sasa hapa nitauawa, nitakatwa mkono, nitakatwa hichi, nitafisi. Yani ile ikraha ina daraja zake kisheria vile vile, sawa eh? Sio mke mmoja una wake watatu, yule mmoja akamwambia mwache huyo mkeo. Ah, mimi kanilazimisha mke wangu lazima nimwache, kwa hiyo mie mukrah. Sasa hiyo si ikrah, sawa eh? Istukrihu ina daraja zake. Huyu anayekuteza nguvu ni nani? Na anakutishia nini? Viko vitu anaweza kukutishia mtu. Mwanamke litakuwa ni jambazi, linamiliki silaha. Kaona mwanamke kachomoa silaha na akapiga moja pembeni, pem! Ukaona imefumua kama pana guduria au pana jambo lolote, ukaona sasa hapa, sasa naona hapa mchezo huu ni James Bond, ukaona sasa hii sio mchezo.
Ukaona hii hatari bwana. Niandike vipi? Sema tunachotaka, mimi nitaandika, andika. Sawa eh? Hiyo naweza kusema ikrah. Kwa sababu ikrah kisheria ni ima ya watazitaja pengine huko mbele tutakuja. Sawa eh? Kuwa ima atapoteza kiungo katika mwili wako, sawa eh? Au atapoteza manufaa ya kiungo, au atapoteza nafsi, sawa eh? Na wakati mwingine inawezekana ukaona sasa hapa mwanamke kishapata wazimu, sasa atajidhuru yeye mfano. Sisi tumefahamiana eh? Vitu kama hivi labda ifikie stage kama hiyo, Allah tuhifadhi. Almuhimu hapa anachozungumza wanazuoni ni kuwa qasd ndio inayotizamwa. Fa idha intafa hadha alqasd, kwa hiyo sara alkalamu laghwan la athar lahu. Wa yaruddu alhanafiyya ala qawli aljamhur. Adhini bora, adhini, alafu inshallah tamalizi. Madhhabi ya Hanafi, wa yaruddu alhanafiyya ala qawli aljamhur, wao wanajibu hoja za kauli za jamhur bi anna adama alqasd fi talaq almukhti min alumuri alkhafiyya allati yuta'adhar alwuquf alaiha, kuwa kutokukusudia katika talaka ya mtu aliyekosea ni miongoni mwa mambo yaliyojificha ambayo si rahisi, yataadharu alwuqufu alaiha, inashindikana kulijua hilo. Si tumefahamiana? Yani suala linakuja hivi, kama mtu mfano ana wake watatu, sawa eh? Akajitia kugombana na huyu au akagombana na yule, lakini akajua yeye kwa msingi huyu tatizo hasa ni fulani na sio yule anayegombana naye. Si tumefahamiana? Sasa akaja katika kusema akamtaja yule mwingine. Sasa kama alimkusudia kweli yule mwingine au alitaja bahati mbaya alimkusudia huyu, sisi tutajuaje? Tunaweza kujua kasdi yake moyoni? Ndio hoja yao ya madhhabi ya Hanafi. Kasdi yake moyoni tunaweza kuijua? Ikiwa hatuwezi kujua kasdi yake moyoni, sisi tutachukua dhahiri tu. Kasema mke wangu Fatuma, kuanzia leo nimemwacha, ndo mkewe Fatuma. Kama ndo mmoja ndo huyo huyo tu, ndo kishachi. Mimi nilikusudia yule mwana, sijakusudia huyu Fatuma, nilikusudia yule Saida. Sawa, nilikusudia yule Salma. We hata kama ulikusudia vipi, kisheria tutachukua dhahiri yake, ile kasdi yako tutaweka pembeni. Ukitemka neno la kinaya, sasa lile tutachukua kwenye kasdi yako, kwa sababu lile neno ni la kinaya, si la kuacha. Haya, funga funga, chukua nguo zako, haya kwenu, sikuone tena hapo, sina shida ya kuona. Huu ni ujahil, maana mke haachwi hivyo eh? Huu ni ujahil. Mke kisheria anatakiwa aachwe kwa taratibu maalum, na ukishakumwacha huna haki ya kumtoa katika nyumba, ni haramu kufanya hivyo. Kwa hiyo wewe ukifanya maksudi hicho ni kiburi, sawa eh? Unamtakabaria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye amri zake, sawa eh? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye surati Talaq. Hii tunapiga mifano ya hivi viburi vya watu wanavyofanya. Watu wanafanya hivyo maksudi kwa jeuri na kiburi. Ya ayuha an-nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum, cheni Mola wenu. Sawa eh? Kwanza mkitaka kuacha subirini wapate siku zao, wamalize, wako safi, hamjawagusa. Sawa eh? Alafu sasa kama unataka kumwacha mwache. Kama muda wote ushakaa ushafikiri ushamaliza, sasa akili zote zisharudi, hasira zishaondoka, unataka kumwacha mwache sasa. Mcheni Mwenyezi Mungu, la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe kwenye majumba yao, wala yakhrujna, wala wanawake hawana haki ya kutolewa, ya kutoka wenyewe.
Yani hata mwanamke akishakuachwa vile vile naye hana haki ya kutoka. Akasema mimi ushaniacha sikai hapa hata siku moja kwetu, hana haki ya kufanya hivyo, ni haramu. Na wewe kumtoa kwa kiburi katika nyumba ni haramu, sawa eh? Kwa hiyo ukitumia kinaya ukasema bwana haya haya, toka, kunja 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 kunja, haya twende nikakupeleke kwenu. Sasa akifika kule, mbona umemleta? Mimi nimemleta bwana, mimi sina shida naye bwana, mwacha akae. Hapa maneno yote haya bado hujatamka talaka. Sasa kama mtu alikusudia bwana, acha nitikise hili swala mpaka kila mmoja ajue hichi nini, sawa, lakini utakuwa unafanya mambo ya haramu, sawa eh? Ikiwa umekusudia talaka, si utaratibu wa talaka. Kama umekusudia tu kumtia adabu mwanamke na hujamuacha, bwana, kwa sasa bwana, hebu kaa hapa kwenu, mimi nitakaa hapa kwenu. Kwa hiyo kama umemtoa kwa mazingira hayo na sio kumtoa umemwacha, unataka akae pale, pengine unataka kumpa somo fulani, sawa eh? Hilo swala jingine, kwa sababu mwanamke anaweza hata akaaga yeye mwenyewe. Mimi kama wiki moja nitakuwa nyumbani kule, kuna tatizo gani? Ah, kule kuna hili kuna hili, naomba nikae kule, sawa. Kwa hiyo katikati ya ndoa, madamu hamjaachana, pahali popote atakapokaa pasalama kisheria, sawa eh? Kwa hiyo hakuna dhambi yote ndani yake. Sio, tumefahamiana eh? No. Sasa kwa hiyo wakajibu madhhabi ya Hanafi wakasema fauqima albulugh maa alaqli maqama alqasdi fi talaq. Kwa hiyo anasema sheria imesimamisha huyu mtu baligh, ana akili. Hizi ndio vitu ambavyo vinadhibitika vikawekwa sehemu ya kusudio la talaka, sawa eh? Kusudio la talaka sisi hatulijui ndani ya moyo wake. Akitamka talaka ndo kaitamka. Kama alikosea hilo swala njua yeye, sio sisi. Lianna sababa dhahir inma yuqamu maqama shay idha kana khafiya, kwa sababu sababu hizi ambazo ni dhahir, albulugh ndio sababu iliyokuwa dhahir. Akiwa mtu baligh anajulikana, sawa eh? Alaqli, ikiwa mtu ana akili anajulikanwa, ni vitu viko dhahir. Hivi ndivyo kisheria vinawekwa sehemu ambayo kuna kitu ambacho kimejificha. Yasuru alwuqufu alaiha, inakuwa vigumu kujua. Fa idha kana dhahiran fala yuqamu shay'i maqama, ingelikuwa hichi kitu kiko dhahiri kisingetafutwa chengine kikaekwa hapa sehemu hii. Walihadha la yuqamu albulughu ma'a alaqli maqama alqasdi waridha. Kwa mfano kuwa mtu baligh na akili haichukuliwi ndio ichukuliwe hivi viwekwe sehemu ya ridha, binisbati linnaim, kwa mtu aliyekuwa kalala mfano, walmughma alayhi, lianna adama qasdihima wa ridahuma min alumuri aldhahira almaluma, kwa sababu kule kuwa hawakukusudia hili jambo linajulikana, kila mmoja hana ubishi, sawa eh? Ikiwa watoto wanalala boarding na vitanda ni vya juu na chini, tumefahamiana eh? Yule mtoto aliyekuwa chini kabiringitia kaanguka chini, na yule aliyekuwa juu kafanya nini? Kabiringitia kule kamwangukia huyu aliyekuwa chini kabisa, kafa. Sisi tumefahamiana? Lakini watu walikuwa pale ambao walishuhudia vipi, ni kuwa hao walikuwa wamelala. Sasa mtu aliyelala anafanya kitu hicho makusudi? Hata mtu aliyekuwa yuko macho, basi si rahisi kujiangusha makusudi juu akafanya nini, akamwangukia mwenzio kwa sababu yeye mwenyewe kwanza ataumia. Sisi tumefahamiana? Bila haraj, yani inajulikana hilo jambo kwa hapana makusudio mabaya yote. Fala yuqamu shay'i maqama, fala yuqamu ash-shay'u maqamaha, haiwezi kachukuliwa jambo lolote likaekwa sehemu yake. Walladhi narahu rajihan, sisi tunavyoona kauli iliyokuwa yenye nguvu ni kauli ya jamhuri. Anarejea tena shekhe kusema fayambaghi adamu al-i'tidad bi jamii aqwali al-mukhti, Mtu akikosea makosa yote, sawa eh? Kwa sababu hapa wanajenga hoja, sawa eh? Kuwa hii kasdi tumwachie baina yake na Mola wake. Tumefahamiana eh? Kwa sababu inabidi hapo inavyoonyesha kauli ya jamhuri ni kuwa kama ni hivyo mtu haichukuliwi, yani kauli yake ya kukosea izingatiwe, sawa eh? Inamaanisha mtu na kukosea maanake ni kufanya kitu bila ya kutaka, bila ya malengo yako. Kwa hiyo ukiswalisha rakaa mbili mfano ukatoa salamu, wewe umekosea, si ndio? Maanake sisi tuchukue kuwa wewe umefanya maksudi na sala iko batil. Umenifahamu? Lakini mmemfahamu anavyosema? Sasa anasema fayambaghi adamu li'tidad bi jamii aqwali al-mukhti. Kauli ya jamhuri inasema kuwa maneno ya watu wote, aliyekosea maneno yake yote atakayesema kwa kukosea basi achukuliwe. Sawa eh? Sema achukuliwe. Na ndio maana wakati mwingine anakosea mtu ndani ya Qur'an, sawa eh? Anasema maneno ya kufuru kabisa, sawa eh? Mfano inatokezea hata kwa watu wamehifadhi hifadhi Qur'ani, anasikilizwa Qur'an lakini anachanganya pale ambapo maneno anayochanganya ni kufuru. Anasoma mfano kwenye Surat Ali Imran, anazungumza sifa za wacha Mungu, sawa eh? Walladhina idha fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, sawa eh? Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, sawa eh? Hao malipo yao ni maghfira kutoka kwa Mola wao. Lakini kuna aya nyingine inazungumzia watu waovu na inakuja hivi hivi, ulaika jazaohum. Sasa badala ya neno maghfira inakuja ulaika jazaohum anna alaihim la'natallahi wal malaikati wan nasi. Sasa akaja akasema mtu ulaika jazaohum anna alaihim la'natallahi, na hawa ni watu wacha Mungu. Tutasema amekufuru? Hatusemi amekufuru, amekosea. Sawa eh? Kwa hiyo anasema kuwa kauli ya jamhuri inapaswa kuzingatiwa kuwa mtu neno lolote akilifanya kwa makosa, sawa eh? Basi la yu'taddu, halitozingatiwa kisheria. La talaqi wala ayi tasarrufin qawliyin akhar, sio talaka wala sio tasarufi yoyote nyingine. Kwa maana hiyo hapa tunapata fatwa ya kuwa mtu akitamka neno talaka, sawa eh? Kwa bahati mbaya, sawa eh? Akatamka neno talaka, basi madamu hajakusudia talaka, hilo neno limemteleza na si neno la talaka wala hajakusudia talaka, haisabii talaka, sawa eh? Bisharti an yuthbita khata'ahu au an yathbuta khata'uhu, sharti tu ni kuwa huko kukosea kwake iwe imethibiti amekosea kweli. Wallahu a'lam wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tasimama hapo, tutakuja kuendelea kwenye jambo la tatu katika awaridh al-ahliya al-hazl. Naam, kuna swali ukurasa wa 107. Umeenda kidogo. Mnafanya muraja lakini. Naam Sheikh.
Sasa ni moja ile sawa zungumza, walisema mzee ameuliwa na watoto wawili alioacha, mmoja akasamehe, lakini mmoja akasamehe kwenda kulipa kisasi. Sasa yule aliokwenda kulipa kisasi atakuwa na vipi?
Kulipa kisasi maana nakusudia hapa aliua.
Mzee wao wameuliwa.
Naam.
Sasa katika watoto wawili alioacha, mmoja akasamehe,
Hakujua yule wa pili, hakujua kama mwenziwe kusamehe kwake kunaangusha kisasi. Hii ndo masala yenyewe, umefahamu?
Kwa hiyo yule aliyodhulumiwa kisasi atakuwa na dhima.
Habebi dhima kwenye ijtihadi kama hiyo kwa hapo, yani jahal kwenye sehemu kama hiyo inapata nafasi ya kusamehewa. Naam.
Na mali wa huyo alodhulumiwa anakuwa na idadi maalum
Yani ikiwa mfano mzee wenu ameuawa na nyinyi mko wangapi? Mko watu 6, 7, 8, sawa eh? Nyinyi ndio waliju aulia alqatil, sawa eh? Yoyote katika nyinyi akivunja tu hukumu nini haki yake katika kisas, anasamehewa yule mtu aliyeua kwa maksudi kuuawa, sheria inamsamehe. Umenifahamu eh? Inatoka kwenye kuuawa inakwenda kwenye dia.
au nyote mna msimamo mmoja.
Katika kuuawa, yani kuuliwa, kufanywa kisasi, lazima nyote mkubali, nyote. Akitoka mmoja tu akasema bwana, mimi nimemsamehe haki yangu, basi, kwa sababu haki ya kuuawa la yatajazza, sawa eh? Yani ile adhabu ya kuuawa haijaziki, haiwezi ukaigawagawa kuwa huyu kasamehe sawa, yeye kasamehe, lakini sisi tutamuua, sisi tunafanya kisasi, haiwezekani, sawa eh? Kwa hiyo akisamehe mmoja tu, ile kisasi cha kupitishiwa sheria ya kuuawa aliyeua maksudi itakuwa haipiti tena, itakuwa sasa mnaenda kwenye sheria ya adia, kulipa dia. Naam. Bismillah. Naam.
Swala la hii kufanya hii muhalli, iwapo kama mtu kagundua kwamba huyu mwanamke na mwanamume amefanyiwa fitna mpaka akaachana kwa talaka tatu, na akagundua kwamba familia ile inapata shida sana, mwanamke kwa kwake na watoto, pengine mwanamume kwa kwake vile vile, familia inasumbuka sana, lakini wale watu ukiangalia kinafsi wanatakana sana, lakini talaka zishakwisha. Sasa wewe ukafanya njia ya islah, huruma yako, akasema acha mimi ni muoe, alafu na baadaye
Huruma yako yani, ukamuoe alafu umwache, alafu ni mwache. Wewe muhalili tu, huruma yako haisaidii kuwa wewe usiwe muhalili. Wewe ni muhalili tu, hata kama hukutumwa.
sasa tuwasaidie vipi watu kama hao?
Ndo sheria inawasaidia hivyo kuwatia adabu. Uko kuwatia adabu kisheria ndo wanasaidiwa. Sasa wanachezea talaka. Mtu ukifikia stage ya kumaliza talaka zako zote, manake wewe unachezea talaka. Sawa eh? Ni kweli watu wanaweza wakaishi wakafika pahali ikashindikana maisha kwa sababu moja au nyingine. Na wanasema haulizwi mtu kwa nini kaacha au kwa nini kampiga mkewe. Sababu mambo ya siri ya ndani hujui sababu, inawezekana nyingi tu. Inawezekana sababu ni mwanamume, inawezekana sababu ni mwanamke, inawezekana sababu ni vitu vya kitandani, wewe mwenyewe hujui. Hasa kama udadisi mambo ya ndani, ufanye hivi ufanye hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa ant الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا زدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لمشايخنا من علمنا تعلم منا، واغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه وأسانا إليه وحاط بشفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم إننا نسألك خير ما سألك به عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك بما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي Wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma.